Eneo jingine ambalo sasa hili ni muhimu sana pia kulitolea ufafanuzi, lakini sio ufafanuzi kimsingi, ni katika kuwaeleza tu Watanzania, na kwa sababu mimi nina dhamana ya vijana nchi hii, ni eneo ambalo limekuwa na maneno mengi, lina siasa nyingi, kila mmoja amekuwa daktari, kila mtu amekuwa mbobevu, kila mtu amekuwa mjuzi. Jamani, niwaambie, Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ni nchi huru ambayo ni sovereign state, kwa maana ni nchi ambayo huru inayojitegemea na kujiamlia mambo yake yenyewe. Na kwa kufanya hivyo, katiba hii ina establish mamlaka mbalimbali ikiwemo bunge, serikali na mahakama. Lakini pia katiba hii inatangaza uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na katiba hii, ili nchi iwe salama, ni pamoja na uimara wa kiuongozi katika maeneo hayo, utawala wa sheria, haki za binadamu. Sasa kwa kufanya hivyo, kuna maamuzi hapa yalisemwa, mambo hapa yamesemwa semwa kidogo na tunayaona kwenye mitandao. Taifa letu kwa sasa mnafahamu kuna janga kubwa hili la corona, na ambapo muda wote mnaona tunakaa na barakoa. Katika hili janga kubwa la dunia, ndugu zangu, tusidanganyane. Mataifa yetu tukijilinganisha, wakati mwingine tunasema katika vitu fulani fulani, bora nchi fulani, niseme kwa mabara, sitaji nchi, labda bora bara la Ulaya, bora bara la Marekani, bora bara labda la Asia, kitu fulani ukijilinganisha na nchi yako. Tukumbuke historia pia ya kuangalia nchi hizi zimepata uhuru mwaka gani. Lakini pili, tuangalie pia ulinganifu wetu na maendeleo yetu katika sayansi na teknolojia. Tuangalie ulinganifu wa hali na mwenendo wa dunia kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hapa jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa na mimi kwa niaba ya vijana, kwa sababu muda mrefu kidogo imekuwa sio kwamba tumekaa kimya, lakini tulikuwa katika kufanya tafakari na tafakuri kubwa. Ukimwona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Tulikuwa tunafanya tafakuri kubwa na kufanya utafiti kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya utafiti kukamilika, baada ya kujiridhisha na kuangalia usalama wa nchi, wa amali zote za nchi yetu, na ukiangalia katika ibara ya 26, 28, katika ibara hii ni wajibu wa serikali katika kuhakikisha. Kwa mfano ibara ya 8 inasema welfare of the people, the government shall be responsible for the welfare of the people. Na ibara hii inasema the government shall be accountable to the people. Primary objective of the government shall be the welfare of the people. Sasa people's welfare ni nini? Ile maslahi mapana ya wananchi, lakini pia niseme nini welfare katika lugha rahisi, maisha bora, hali njema wa afya ni nini? Serikali zote duniani zina wajibu wa kwanza kuprotect their nations, kwa maana ya raia. Na katika kufanya protection hii lazima jambo kabla halijafanyiwa uamuzi lifanyiwe uchunguzi wa kutosha usiokuwa na shaka, beyond reasonable doubt. Sasa uchunguzi umefanywa na serikali yetu, na sisi vijana walikuwa wanauliza, jamani, kauli ya vijana ikoje? Kauli ya vijana ikoje? Mimi ndio naibu waziri niliye na dhamana ya kusimamia taasisi zote zilizopo nchini za vijana, na taasisi ambayo inatusimamia pia vijana ni UVCCM kupitia ilani hii, kwa sababu ndio inaeleza vijana serikali ikishinda serikali itafanya nini, pamoja na jumuiya nyingine zote zinazohusika na vijana. Niwaambie kwenye eneo hili, kama jinsi ambavyo serikali yetu iliamua kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akaeleza janga la dunia, akaeleza wataalamu wetu walivyokwisha kufanya, mkemia mkuu wa serikali, lakini pia na timu zote za wataalamu, nchi marafiki na maeneo mengine ambao wamefanya utafiti. Na hauzuii kufanya utafiti, nyie pia mna marafiki Ulaya, mna marafiki mabara ya Asia na maeneo mengine, unaruhusiwa kufanya utafiti. Imeelezwa na ndio msimamo wa serikali yetu kwamba chanjo ni hiari, kwamba mtu uweze kuchanja. Na kwa vijana leo ukiangalia duniani kote katika kuangalia study, umri kati ya miaka 18 na kuendelea wamekuwa wakichanja kwenye maeneo mbalimbali. Jambo la chanjo hiari ni unaangalia kwamba ni chanjo gani unaoenda kuichanja.
Kwa hiyo tutachanja chanjo zile ambazo zimeruhusiwa tu na tumejiridhisha na serikali, kwa sababu serikali hii, ili kuwe na serikali ni watu. Sasa wewe utaamua jambo ambalo watu wako watauawa au wewe viongozi wako watakufa. Sasa nadhani utakuwa sio uamuzi ambao umelenga katika kusaidia taifa. Kwa hiyo mimi niwaeleze tu vijana kwamba kama jinsi msimamo wa serikali ulivyoeleza kwenye eneo hili, chanjo ni hiari ili uweze kuchangamana na kufanya mashirikiano ya kikazi, masuala ya ajira ndani na nje ya nchi. Hilo limekuwa ni kama sharti katika kupitia WHO, kwa maana ya World Health Organization, kwamba wamekubaliana na ni maazimio baada ya kufanya majaribio mengi na kufanya tafiti nyingi, na yule ambaye atapinga tafiti aje na ushahidi wa kitafiti pia atueleze kwamba haya maamuzi yaliyofanywa na Tanzania kwenye kuruhusu chanjo watu wachanje kwa hiari, lakini pili, aina fulani za chanjo, sio zote, hatujaruhusu zote zitumike. Maana yake ni kwamba una uhiari wa kuzipata zile ambazo serikali imeingia gharama katika kufanya uchunguzi wake. Kwa hili limekuwa likileta tafulani na kuonyesha hakuna mtu anayelazimishwa, lakini mwisho wa siku wewe angalia nafasi yako na ushiriki wako katika jamii, kwa sababu kuna maeneo mengine leo hii ukitaka kusafiri lazima uonyeshe ile cheti cha chanjo. Sasa kama haujachanjwa, maana yake hautaruhusiwa kwenda kufanya kazi hiyo. Na kama una shughuli ya serikali na unapaswa kwenda kule, let's say kwa mfano mimi niko kwenye nafasi ambayo nipo kwa niaba ya Watanzania au wananchi wangu wa Shinyanga ambao ndio mbunge wao, napaswa kuwawakilisha kwa maslahi ambayo yatakuwa ni ya kwao, lakini nitakuwa na block ya kwamba dunia inakukataa kwa sababu hujapata chanjo. Sasa kuna mambo ambayo kwa kweli hatulazimishi mtu kufikiri kwa namna fulani, lakini angalia na kutengeneza ile trust ya serikali, kwa sababu kumekuwa na mambo, shutuma nyingi na lawama nyingi zinapelekwa kwa wakati mwingine tunazilevel kwa viongozi au kwa mamlaka mbalimbali, na kwa sababu limetengenezwa kisiasa hivyo, kila mtu anaweza kusema anachoweza kusema, lakini uhalisia unabaki kuwa katika taarifa za kisayansi. Na mimi ningeweza kushauri kwa vijana wenzangu, kwa sababu na mimi ninapenda sana kuishi, lakini pili ninapenda pia mjumuiko wa kufanya shughuli na kujenga uchumi wa nchi yangu. Vijana ndio wajenzi na nguvu kazi ya taifa. 56% ya nguvu kazi Tanzania ni vijana. Sasa kama tutakubali kupoteza maisha kwa sababu ya hofu au kwa sababu, niruhusu vijana wafanye utafiti na tushiriki katika chanjo, kwa sababu tunafika bado dunia inabadilika sasa. Kuna nchi ambazo zimekwisha kuondoa chanjo bure sasa. Wamefika sehemu ili uweze kufanya chochote kwa sharti hilo uonyeshe umechanjwa, hauna dola 300. Sasa leo kuna chanjo za ambazo serikali imegharimia kwa utaratibu wake, lakini zinaitwa za bure, kama jinsi ambavyo tunasema elimu bila malipo, serikali inabeba gharama. Hatuchangamkii fursa. Sasa kwa aliye tayari, wale wanasema hata lifti huwa anapewa aliye barabarani. Kwa hiyo hilo mimi niliseme kwa utaratibu huo kwamba bado kama Mheshimiwa Rais alivyosema ni hiari, lakini jipime wewe na angalia nafasi yako. Una wajibu gani kwa familia yako? Una wajibu gani kwa jamii? Una wajibu gani katika majukumu yako? Na kipi ambacho kinaweza kikakuzuia wewe kwenda kutekeleza wajibu wako au kujipatia kipato au kuchangamana na dunia na ulimwengu katika kazi, ili uweze kwa sababu tu ya sharti hilo moja. Kwa hiyo hapa is open ended, na hatuna sababu yoyote vijana wa kuwasema vibaya viongozi wetu kwenye mitandao ya jamii. Sasa imekuwa ni shutuma tu, mara hii ilikuwa hivi, mara ilikuwa hivi. Nadhani haitusaidii sana sisi, kwa sababu janga hili halina mwenyewe. Mmefahamu tumepoteza viongozi wengi mbalimbali kwenye maeneo ya labda pengine ya kaya. Baba ni kiongozi kwenye kaya anapopotea, lakini wapo wapendwa wetu tuliowapoteza duniani kote. Sasa ni janga kubwa ambalo halihitaji mzaha. Tutajiuliza leo tulichanjwa ndui, nani amekufa? Kama kulikuwa kuna nia njema, nia mbaya, tunasema an overt act or an ill intention. Kama kuna ill intention, an overt act ya kwamba lengo ni kutuua wote, wanapata wapi soko? Na huyu ambaye anaua yeye hataua, hata fikia mauti. Lakini jambo jingine la kureason kabisa kwamba hivi wameshindwaje kutuua kwenye maziwa tunayoagiza nje, kwenye nguo, kwenye simu, kwenye nini? Kuna vitu vingi vinakuja sana kutoka nje. Hivi ni lazima tu kupitia chanjo? Tulikuwa tunakula miaka ya 80 huko maburga, maziwa sijui na nini. Mbona watu hawakupata utindio wa ubongo? Au ni nchi gani imefanya reference hiyo? Kwa hiyo wakati mwingine Kuna siasa fulani tunazifanya, tunaingiza siasa kwenye sayansi, tunaingiza siasa kwenye utaalamu. Tukipiga siasa, madhara yake ni kwamba hata sisi ambao leo mmetuchagua kuwa viongozi hamtatuamini tena, kwa sababu tunatumia siasa. Na wakati mwingine pia hata kwenye dini zetu katika kuzungumza tuna uhuru wa kuzungumza, lakini kuna mipaka pia ya kuzungumza ili tusipotoshe taifa na kulipeleka kwenye maeneo ambayo hayana faida.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.